Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi cha kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaanza kipindi chetu kingine, kipindi rasmi, kipindi kipya chenye kichwa cha habari kinachosema Pigana Vita Vyako. Pigana Vita Vyako. Na kipindi cha leo kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela, mchungaji wa makanisa ya Umoja pale Houston, lakini leo atazungumza akiwa hapa Dallas. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya timu nzima ya Bible Study, na tuende kuomba. Baba na Mungu tunayekupenda na tunayekutumikia usiku na mchana, tunakushukuru kwa neema kuu na ya kipekee ambayo Mungu umetupa kwa haya hata siku ya leo. Siku ya leo Baba, tunakwenda kujifunza kutoka katika madhabahu hii, na asante kwa kumwandaa kuhani wa zamu mtumishi wako Pastor Gilbert Rwela kwenda kusimama na kutuongoza. Tunamweka wakfu mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, napenda kuwakaribisheni tena katika kipindi kingine cha leo, Pigana Vita Vyako. Na hapo ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atueleze sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kufungulia kipindi siku ya jioni ya leo. Nitaomba na radhi kama sisikiki vizuri, sipo katika sehemu nzuri, lakini nafikiri Mungu ameweza kusimama, tuko pamoja. Kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute kama kawaida, utakufika labda maswali na majibu dakika 40 zijazo utapata nafasi ya kuingia katika utaratibu huo ambao tutatangaziwa. Kumbuka basi nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi, tafadhali forward ile message uliotumiwa, ile flyer uliotumiwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kimeanza rasmi. Na somo la leo, Pigana Vita Vyako, ni mojawapo kati ya vipindi ambavyo huwa vinaombwa mara kwa mara, na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela atatufundisha katika kipindi hiki, na itakuwa ni vipande viwili. Kuwa na kalamu na karatasi tayari kuweza kunukuu yale ambayo atakuweza kusikia kwa siku ya leo. Basi nimepoteza muda, naomba nimkaribishe Mchungaji Gilbert Rwela katika Pigana Vita Vyako sehemu ya kwanza. Karibu mchungaji.
Amen, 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 amen. Asante sana viongozi wa Bible Study, Priska pamoja na Jerry, na pia nimshukuru mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja na huduma zingine za Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa kunitanguliza mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Basi Mungu aweze kuwakumbuka, Mungu aweze kuwabariki. Lakini pia ni extend kwako wewe ambaye umeingia katika kipindi hiki kwa wakati na umekuwa ukisubiri pia hiki kipindi. Mungu akubariki, Mungu akumbuke sadaka zako za muda na usikivu wako. Na inachukua, it takes mtu kuwa msikivu mzuri sana na kutilia maanani, na baada ya kuondoka hapo kwenda kuvifanyia kazi katika maisha yake, ndipo Mungu anafanya kazi na huyo mtu. Kuna kusikiliza alafu baadaye ukasahau, kama vile Biblia inavyosema, ni sawa na mtu anajiangalia kwenye kioo, baada ya kutoka kwenye kioo hakumbuki anavyofanana, kwa maana it was useless. Kwa maana hata wewe mtu ambaye unaingia katika vipindi vyetu, wewe ni prayer line au sasa kama kipindi hiki cha Bible Study ambacho tupo, unapoingia kwa makusudi ya, ukaingia kichwa na miguu kusikiliza, Hata kama uandiki, unasubiri kwamba kweli hata nani watapost kwenye ile recording watapost, lakini unafuatilia point kwa point kwa dhamira ya kwamba nipate kitu kwa Mungu, si kutoka kwa yule ambaye anahubiri neno au anafundisha neno. Basi Mungu anakuangalia kwa jicho la pekee, kwa maana atakufuatilia ili aweze kukubariki, aweze kukushika mkono, kwa maana anaona ile kiu iliyoko ndani yako na anakwenda kufanya kazi pamoja na wewe. Tofauti na wengine sisi kina Yahe, unaingia tu kusikiliza tu mradi, au umeingia nani anahubiri, au nani anafundisha ni fulani, nafikiri hapa sipati kitu, then unasikiliza tu kwa machale machale na nini, kusikia watu wanasema amen, naona jichanganya huko, wanasema amen kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo napenda kuwasa kwamba wakati mwingine kama ukiamua kuingia ni bora uingie, kama unaona hutaweza kuingia ili usipoteze muda wako, basi ni vizuri usifanye hivyo, kwa sababu utakuwa unafanya kama unamdanganya Mungu au unajidanganya. Lakini naamini wateule wote, kama mtu ameweza kuchukua simu na akapiga akaingia, dhamira yako ni njema mbele za Mungu. Basi nitakwenda kuanza somo la leo, na kama alivyosema mtumishi wa Mungu au watumishi wote wawili kwamba nipigana vita vyako. Ningeweza kumalizia pale ile, lakini kichwa kimekuwa kifupi pale, sitaka nieme pigana vita vyako mwenyewe. Ningeweza kuongezea pale, lakini hivi hivi inatosha. Okay, fight your own battles kwa lugha ya wenyewe. Fight your own battles. Kwa hiyo ukisema pigana vita vyako mwenyewe. Na mstari mkuu ambao ni ule ambao umezoeleka sana, ambao watu wote tumeuzoea, ni ule wa Efeso sura ya 6 unaozungumza habari ya vita vya kiroho, Efeso 6 na mstari wa 12 huo mmoja, lakini tutasoma mistari mingine kadha wa kadha, na leo naweza kwa kuwa ni sehemu mbili na maswali naweza tukauliza hapo mwishoni, au tukawa na kuchangia au kawa na ushuhuda na mimi mwenyewe hapo mwishoni. Kwa hiyo uwe makini pia hapo, nitaendelea kuzungumza, lakini nitakuja, ndio maana nasema pigana vita vyako mwenyewe. Nitaambatanisha na ushuhuda wangu mwenyewe, kwa sababu si wa mtu mwingine, ambao nitaufananisha au nitauleta na somo hili. Kwa hiyo naweza nikauleta sasa, naweza nikauleta katikati, naweza nikauleta mwishoni wa kipindi cha leo. Kwa hiyo uwe makini. Ushuhuda mimi mwenyewe huu ulinijenga, na mara nyingi ninapokuwa katika maombi, najua tunapenda kusema katika maombi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa sababu tunajua Mungu alitembea na hawa watu. Lakini wakati mwingine hata mimi wakati naomba nasema Mungu, nataja jina langu ambayo ni mimi mwenyewe, kwa kitu alichokifanya katika ile hatua, kwa sababu I was at the verge, nilikuwa katika hatua mwenyewe ya kukata tamaa, si muda mrefu, haujapita hata mwaka, katika hali ambayo nilikuwa na, nitakupa huo ushuhuda aidha mwanzoni au katikati au mwishoni ya kipindi hiki, lakini uwe makini kusikiliza, na wewe mwenyewe jiangalie uko wapi, na wewe kama pia una ushuhuda wa kwamba ulipigana vita yako mwenyewe, aidha ukashinda au ukashindwa, unaweza ukaongezea hapo katikati, lakini nitakupa ushuhuda wangu hapo mwishoni basi, au katikati au mwanzoni, kulingana na somo linavyokwenda. Kwa hiyo lakini andiko la muhimu kabisa la msingi kabisa ni Waefeso 6:12. Hilo ndio la msingi, ulibebe kama lilivyo, unaweza ukauchambua vile vyote unavyotaka. Na neno linasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama, si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wote watu wengi, kama si 100% basi 90% wanajua huu mstari. Anaweza sijue unapatikana wapi, lakini wamekwisha kusikia, kwa maana hili neno linatumika sana. Sasa nataka baada ya kusema hivyo, nataka utambue katika, kwa sababu ninazungumzia hasa vita vya kiroho, vita na vinaweza vikawa hata vita vya kimwili, lakini kawaida lazima vianzie katika ulimwengu wa roho, na vinapodhihirika katika ulimwengu, kuna uwezekano ukapigana hata vita katika mwili. Si kwamba sisemi kwamba ni unakuwa katika hali ya kigiza, lakini kwa sababu vimetoka katika ulimwengu wa roho imekuja katika mwili, inabidi ifike mahali uingie katika mwili wa kawaida, aidha kumwambia mtu stop this. Inabidi ufike mahali umwambie mtu hapo sasa, kwa sababu sasa unaongea na mtu live, au unamwambia mtu, unamshika mkono, please usifanye hivyo, eh? Yani unaingia, umetoka katika roho, umeingia sasa katika mwili, sasa inabidi uchukue hatua. Ndio maana ninachomaanisha kwamba mwanzoni kabisa. Sasa nisome Kitabu cha Wafalme wa Pili na sura ya 6 pale. Wafalme wa Pili sura ya 6 ni katika mji mdogo wa Dothan, na kuna characters watatu muhimu. Kuna washiriki watatu muhimu. Kuna Nabii Elisha, kuna msaidizi wake alikuwa anafanya kazi chini yake anaitwa Gehazi. Hapo wanasema mtumishi wa Mungu na wanasema mtumishi wa huyu nabii. Lakini pia kuna mfalme wa Sham. Hawa watu, kuna vitu vilikuwa vinaendelea katika mji mdogo wa Dothan. Nitasoma ili iweze kueleweka. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 8. Nitakapoishia pia nitasema. Neno la Mungu linasema hivi: Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israel, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari. Anapozungumza yule mtu wa Mungu anamzungumzia Elisha, kwenye mstari wa 9. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israel kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israel akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Vita hii imeshapangwa, haijapigana, haijaingia kwa physical, haijaingia katika mwili kabisa, lakini mtu wa Mungu ameshaingia katika ulimwengu mwingine, spiritual realm, ameingia katika ulimwengu wa roho na kuona kinachoendelea. Na tutaona hapa inavyoendelea. Endelea hapo mstari wa 10. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mahali pake alipoambiwa na yule mtu. Okay, mstari wa 11, sorry. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Kinachoelezwa hapa ni kwamba jeshi la Washami lilikuwa linapangwa kwenda kuwapiga jeshi la Israeli. Wanajua mahali wanapoweka kambi yao, lakini wanapofika pale wanakuta jeshi la Israeli halipo pale. Wanafadhaika, mfalme hii imepanga je? Tunajua hao wanajeshi wa Israeli wanajipanga, wanakaa katika kambi fulani, katika engo fulani, hapo ndio twende tuwapige. Kila tukienda hatuwakuti. Ndio maana moyo wake, kwa sababu mtu wa Mungu Elisha alikuwa akimhadharisha mfalme wa Israeli kwamba jeshi litakuja kuwakamata, kwa hiyo ondoka hapo, nenda mahali pengine. Kwa hiyo nikiendelea mstari, ndio maana mfalme wa Shamu alikuwa moyo wake umemfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Anaona kwamba kuna mtu anauza siri. Mstari wa 12, mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Sasa kumbuka, katika watumishi wale na wenyewe wana miungu, wana roho za kimiungu. Wana uwezo wa kutambua kwamba Elisha pamoja na kwamba hajaingia katika chumba cha mfalme, lakini siri zinavuja kutoka chumba cha mfalme anapokuwa anapanga majeshi. Siri katika ulimwengu wa roho zinavuja, zinamfikia Elisha, na Elisha kwa kinywa chake anamwambia mfalme wa Israel, ondoa majeshi yako hapo kabla hujapigwa. Kwa hiyo Elisha alikuwa na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Sawa na wewe mtu wa Mungu ulioko hapa, Mungu amekupa uwezo wa kuweza kuingia ndani katika ulimwengu wa roho, kuzigundua siri za adui ambazo unazipanga juu ya maisha yako ili uweze kupigana. Ni wakati gani unaweza kuzitambua? Unaweza ukazitambua wakati hata vita haijaanza, au wakati vita imekaribia mlangoni mwako, au vita imeisha umana, ndipo nagundua. Inategemea na uwezo wako wa kujipanga mbele za Mungu, uweze kutambua ahead of time, mapema kabisa, kabla hata havijaanza, ili uweze kuvidhibiti au kuvizuia visitokee. Kama kilichokuwa kinatokea hapa wana wa Israeli, vita havikupigana, lakini kama angeacha Elisha kumwambia mfalme wa Israel, hivi vita vingepigana, kwa sababu hao watu walikuwa wanaingia katika kambi zao, lakini wanakuta wameshatawanyika. Niendelee pale mstari wa Akamwambia okay, mstari wa 12 aliposema sema uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Mstari wa 13 akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Sasa vita hapo inageuka kuwa ni ya mtu mmoja, inakuwa ni vita ya Elisha, anafuatiliwa yeye sasa. Mfalme wa Shamu ameamua kuliacha jeshi la Israeli. Mfalme wa Shamu ameamua kuacha taifa la Israeli, anamfuatilia mtu mmoja. Wakati mwingine Mungu, amini shetani unaweza kawa ndani ya kanisa mle, ndani ya prayer line hii. Kuna watu ndani ya kanisa mle, ndani ya prayer line hii wanamfanya shetani anapata tabu sana. Si wote, na pengine ni wachache, wawili, watatu, wanne, wanampa tabu sana shetani katika kundi kubwa lote hivi. Tuko watu labda 120, tuko labda jumla huko 300, lakini kuna watu wa kuhesabu, na mara nyingi huwa ni wachache sana wanaompa tabu sana. Sasa vita shetani anaigeuza kuwa ni personal, inakuwa ya yeye na wewe sasa, ama zako ama zangu, kwa maana unanipa tabu, nataka nipige prayer line hii, nataka nipige hili kanisa. Sasa anageuza, ndio maana somo langu nasema pigana vita vyako. Anageuza hii vita igeuke iwe ni ya kwako na yeye. Sasa angalia mfalme wa Shamu anachokifanya. Huo mstari wa 15 nataka nirudie pale. Mstari wa 13 akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Kwa bahati mbaya sisi ulimwengu wa roho hatuendi na mwili. Shetani hana haja kutuma mtu mwingine kujua uliko. Kama uko Massachusetts, anajua uko Massachusetts. Kama uko Singapore, anajua uko Singapore, anakuja kudabua huko huko. Kama uko Kenya, uko Uganda, uko Congo DRC, wapi, anajua uliko, kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho. Anajua unampa tabu sana. Ni lazima akishe kwanza akuelimine, akuondoe, usimpe shida. Na huyu mfalme alikuwa anasema nikimuondoa Elisha, kwa sababu siri zangu za chumbani anazijua, ninapoongea na majemadari wangu katika chumba changu cha siri. Biblia inazungumza hapa chumba chake cha kulala, hata akiwa chumbani peke yake na mke wake, hata kama atazungumza mambo ya siri, Elisha bado alikuwa anapata information. The only way ni kwamba nikimkamata nikamleta huku kwangu, atanificha na pengine atanipa siri hata za Israel, lakini kule hawatapata habari. Kwa hiyo vita inageuka ni kati ya yeye mfalme wa Shamu na Elisha. Niendelee pale. Kwa hiyo akaipeleka mstari wa 13 nimalizia pale. Akaambia kwamba tazama, yuko Dothan, kalikuwa ni kamji kadogo Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Wanatafuta nani? Mtu mmoja. Amepeleka farasi, amepeleka magari, amepeleka majeshi, alafu wakazingira mji kusiwe na njia kutoka. Anatafutwa mtu mmoja. Unatafutwa wewe, mtu wa Mungu ambaye unaichapa kazi ya Mungu, unatafutwa wewe kwa sababu shetani hana dili na mtu ambaye hasumbui kazi yake. Wewe unaweza ukalala usingizi, unaweza ukafanya vyote unavyotaka, unaweza tena hata ajali ya barabarani, hii ajali ikampata yule mtu anayemtumikia Mungu sana, kwa sababu ametangaza vita. Mtu anayefanya kazi kubwa, anayeomba sana, anayempiga shetani huko, anayesambaratisha kazi za adui, huyo shetani ndio maana akasema akatuma jeshi, magari na farasi, waende wamlete Elisha. Shetani wakati mwingine anakutafuta wewe kila mahali uko ulipo, lakini kama wewe ni mtu wa kupiga mtungi tu, wewe ni mtu wa kufanya mambo fulani fulani tu hivi, shetani yuko comfortable, hana mahali, hana sababu ya kutuma jeshi. Kama anataka kukushughulikia, anataka ufanye kazi yake, anatuma. Unaweza akatuma hata askari mmoja kama huyu angetuma askari, lakini hapa anatuma jeshi. Na shetani atahakikisha kwa mtu wa Mungu anajua hapa hapaingiliki. Ni mtu wa maombi, wewe anajua kwamba wewe ni mtu wa maombi.
Anajua wewe ni mtu wa kazi, ukipiga magoti unasambaratisha nguvu ulimwengu ule wa giza wa ng'ambo ya pili. Hawezi kutuma kadimoni kamoja, anatuma majeshi legion, anatuma jeshi la mapepo, jeshi la mapepo majini waje kuataki. Wakifika pale anakuta yanaungua na moto, yanarudi nyuma, anaongeza jeshi. Ndio maana hapa huyu alituma jeshi, anajua kwamba huyu kama ni mtu wa Mungu hatutapenya hivi hivi, tuma jeshi lote. Ameenda kumkamata mtu mmoja tu. Mstari wa 10, alafu anasema wakauzingira mji pande zote. Huyo mstari wakauzingira mji pande zote. Mstari wa 15, hata asubuhi na mapema mtumishi wake mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Sasa mtumishi wa Mungu ambaye yuko pale, ambaye alikuwa anamtumikia Elisha, yeye amefungua mlango tu, ameenda kutoka nje, anakuta kamji hako kwenyewe, anakuta jeshi. Haya majeshi yako physical, ni majeshi yanaonekana kwa macho ya kawaida, si katika ulimwengu wa roho hapo. Yako majeshi. Hii vita imegeuzwa kuwa ni ya mtu mmoja. Sasa nakwenda. Sasa imefika hapo kwamba sasa jeshi limegeuzwa, limekwenda kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya mtu mmoja. Kuna vitu vitatu au kuna watu wa aina tatu katika hii story ya Dothan. Kuna watu wa aina tatu. Kwanza, kuna watu ndani ya makanisa yetu, ndani ya prayer line, tuko watu wa aina tatu. Inatuleta mahali ambapo labda nisome nimalizie mpaka mstari wa 17, alafu ndio nieleze hizo aina tatu. Mstari wa 15 nirudie pale. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Sasa Elisha akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Naona yaliyomzunguka Elisha, hakuzungumza kama yamemzunguka mji. Hao watu wamezingira mji, lakini huyu kwa sababu ilikuwa ni vita personal, ni vita ya mtu mmoja. Magari yaliyokuwa yamezunguka hayakuwa anasema anaangalia kilima tu, sio katika, anaona tazama kilima, na pengine alikuwa anaishi kwenye kilima kimejaa farasi na magari ya moto yamemzunguka mtu mmoja, Elisha pande zote. Mtu wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu kwa nguvu zote, wakati wote amezungukwa na jeshi na magari ya moto ambayo yuko tayari kumpigania katika magonjwa, katika dhiki, katika namna yoyote ile, yako pale kwa ajili yake. Nirudi sasa katika aina tatu, nianzie huku chini. Kuna jeshi la wananchi wa Israel. Hao ni aina mojawapo, na ndani ya prayer line na ndani ya makanisa yetu wamo jeshi na wananchi wa taifa la Israel. Wakati mfalme wa Shamu ametuma majeshi yake, yameingia yakauzingira mji. Biblia inazungumzaje hapo? Yani wameingia wakaingia wakauzingira mji wote. Sasa unajiuliza, jeshi la Israel, wananchi wa Israel walikuwa wapi? Mpaka jeshi linaingia linauzingira mji na watu wamelala, watu hawajaona, mpaka japo walikuwa wanamtafuta mtu mmoja, lakini wameingia katika mji. Hapa katika hata makanisa yetu na hata katika nyumba zetu, kuna wakati ambapo mpaka shetani anaingia katika chumba chako, huna taarifa, umelala usingizi. Umefika mahali ambapo makanisani kwetu hakuna nguvu za kimungu, hakuna nguvu za kiroho.
Adui anaingia kama ni mchawi, kama ni namna yoyote mtu anatafuta namna ya kudhuru, hata kama ni mtu ambaye anapanga hila dhidi yako, anakuja katika maisha yako, anakuwa rafiki yako, lakini katika hali yako ya kulala usingizi, macho yako na masikio yako ya kiroho hayafanyi kazi. Hawa ni mojawapo ya watu ambao tuko kanisani. Mtu ni kulala usingizi. Nasema hivi, farasi, magari wameuzingira mji, na kwa kuwa wameuzingira mji, wewe mtu wa Mungu umelala. Umelala. Na kwa kuwa umelala, mikakati inapangwa juu yako, mtu wa Mungu. Huna habari. Mengine utaweza kuyajua, lakini mengine ni lazima uwe na Roho Mtakatifu wa kukujulisha. Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu wa kukujulisha. Lakini kama huna Roho Mtakatifu, unaweza ukawa unaenda tu hivi hivi bila kujua kitu. Paulo anatufundisha kitu kimoja katika Matendo ya Mitume, kitabu Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 23, nisome pale. Matendo ya Mitume 20:23, neno la Mungu linasema hivi: isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa anampa taarifa ahead of time kwamba huko mbele unakokwenda kuna kitu kinakusubiri, kuna vita inakusubiri ukabiliane nayo. Hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe, si ya watu wengine. Inabidi Paulo apambane na hiyo vita. Sasa wakati mwingine ni ngumu sana kama hatuwezi kufahamu hilo jambo. Lakini ndani ya kanisa, wakati naendelea na muda vizuri, wakati mwingine ndani ya kanisa kuna watu ambao wanaitwa akina Gehazi ambao wanashiriki shughuli zote za kanisani, wanafanya, wanaenda. Kwa mfano, Gehazi alikuwa Bennett, wakati wote alikuwa na Elisha, hatua kwa hatua. Kila jambo alilokuwa analifanya alikuwa anakwenda hatua kwa hatua. Akina Gehazi wamo kanisani mwetu, wanahudhuria ibada na kufuatilia ibada zinavyokwenda, lakini viwango vyao viko vina mipaka, viko limited. Viwango vyao vya kutambua mambo ya rohoni vina mpaka, haviendi mbali. Japo unaona kanisani wanaimba, wanafanya nini, lakini viwango vyao vya kuweza kugundua mbinu za adui kwamba anakuja kuniataki viko chini. Lakini watu hao wakipewa nyenzo kidogo, wakipewa kidogo nyenzo ya kufanya kidogo, kwa sababu ya kiu na utayari walionao, watafunguliwa macho yao na hawatamuogopa adui. Wapo kanisani, wako mle tu, yani wanahitaji kupigwa kajeki kidogo tu waweze kuona kinachoendelea. Wenyewe kanisani tu wanaendelea, lakini wasipoamshwa katika usingizi wao hawatafanya kitu. Wanaweza wakaumizwa, wanaweza yani wamo kanisani wengi tu, ila wengi ili grupu la kwanza kama jeshi la Israel au taifa watu walikuwa wamelala usingizi, jeshi linaingia mpaka katika mipaka yao, mpaka linafikia katika nyumba ya mtumishi wa Mungu Elisha, wamelala. Ndani ya nyumba zetu, ndani ya makanisa yetu, kuna roho zingine zinaingia, vitu vinafanyika vya ajabu sana, na unajua kwamba hapa inakwenda kuharibu mtu mmoja kanisani au inaenda kuharibu hata kanisa zima. Lakini Mungu amekupa vita, wewe umewekwa kuwa kama mlango, kama mlinzi, na shetani atakisha amekupiga wewe kama uko mlinzi pale, ujue kwamba kwanza anaanza na wewe, vita anaanza na wewe, mtu wa kwanza, kabla hajaingia kule. Utakaposhindwa vita, ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ya somo la pili next week, kwamba vita wakati mwingine inapokushinda wewe mmoja, wewe ambaye umepewa vita, umepewa kulinda kanisa, kulinda nyumba, kufanya nini, utakaposhindwa vita, vita mara nyingi inasambaa, inaenda kuliangamiza kundi ambalo wewe unalichunga au unaliangalia. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili. Lakini lazima upigane vita vyako na uishinde ili isiweze kusambaa hiyo vita. Tunamwona Gehazi baada ya kuona hiyo anamwendea mtumishi wa Mungu. Na hapo kanisani mtu anaona hii jambo sielewi, lakini afika mahali anakwenda kwa mchungaji, naona hii hali si ya kawaida. Oh, umeiona wapi? Nimeiona mahali. Oh, basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na hapo unaamka katika usingizi, unaenda kuipigana hiyo vita. Umepewa funguo kwamba kama umeona hiyo katika ndoto, shughulikia hili, shughulikia hili, anza kukesha, anza kuomba, anza kufanya hivi. Hiyo vita unaweza kuipigana we mwenyewe, si lazima. Na mimi mtu anaweza kusema nitakuombea, lakini chunga sana, chunga sana. Siku hizi mtu akikwambia na kuombea ni dakika 5 zaidi, akizidi sana ni dakika 5. Anaendelea na mambo mengine kwa sababu naye ana mambo yake ya kufanya, naye yuko kwenye vita yake. Watu wengine tunategemea maombi ya kwenye prayer line, yakiombwa tu pale unatuma ombi lako wewe mwenyewe huombi. Lakini tambua kwamba vita ikiwa ni ya kwako, unachukua 99% ya mapigano. Mapambano yote ni wewe utakayekabili, hao wengine tunaongezea asilimia kamoja tu. Ni kweli tunaweza tukakuombea tukakutia nguvu, lakini kwa sababu vita shetani amekulenga wewe, ni lazima usimame. Usiposimama maombi yetu hayatakuinua. Namba 3, ngoja nikisoma labda mstari wa nikitaka kuzungumza, nisome mstari wa 14, nirudie kwenye mstari wa 14, mstari wa 14 wa hiyo Wafalme wa Pili. Nataka nitoe kitu pale, nirudie. Kwa hiyo akapeleka farasi na magari na jeshi kubwa, akafika usiku akauzingira ule mji pande zote. Swala la kuzingirwa, ukijiona mtu umefika mahali sasa, ulikuwa wewe ni mwombaji, sasa umeacha kuomba, ujue umeanza kuzingirwa. Maneno yako yatakuwa ni rahisi, schedule yangu iko tight, maombi yako naona badala ya kuomba mimi nampelekea fulani, nikumbuke katika maombi, ujue tayari umezingirwa. Kitu kingine utaanza kuwa huji katika ibada. Dalili za kuzingirwa, wewe mtu unazungumza habari ya mtu mmoja, wewe au mimi, huji katika ibada. Na sababu mara nyingi unapokuwa unazozitoa pale sio kiroho siku hizi, pale hapana kiroho, pale hapako kiroho sana siku hizi. Zamani kulikuwa na kiroho, lakini siku hizi si kiroho. Sasa wewe kiroho chako ambacho uko nacho, mbona ukilete ukawapa wengine? Umezingirwa, umeshazingirwa, inabidi upigane vita. Tunaweza tukakuombea tukafanya vyovyote vile, lakini lazima uwe na roho ya kutambua kwamba spiritual discernment, utambuzi wa rohoni wa kujua kwamba hapa kuna vita, ujue kwamba kuna vita inakukabili. Nataka nisome andiko moja fulani hapa niweze kuchanganya na hapo wakati tukienda mbali. Hapa Wakorintho wa kwanza sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili na mstari wa 14 pale, nataka niuchanganye pale. Anasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, kwa maana kwake ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulika kwa njia ya rohoni. Kuwa na macho na masikio ya kiroho. Unaanza kuwa na visababu vya kimwilini mwilini. Huwezi kuona kwamba hapa nimezingirwa. Kama nilivyosema, unaanza ibada, unaruka hii, unakuja ibada ya pili, ile nyingine ya wiki ijayo, na hata kama sio hiyo unaruka, unaweza kukaa hata mwezi mzima ukiuzwa, niko vizuri, mimi nawasikilizaga tu kwa njia ya mtandao, mimi nawasikilizaga kwa njia ya prayer line. Unauliza, mbona huji kwenye ibada? Bana, unajua siku hizi nani COVID imezidi sana. Huyo huyo unamkuta yuko Walmart, anatembea, anatoka kutoka aisle moja aisle nyingine, anazunguka, anachagua nguo hii si nzuri, anakwenda nguo nyingine, humo humo, kwani anapishana na watu humo humo. Anaweza kakaa hata nusu saa, saa nzima, anaendelea kuchagua. Akitoka duka hilo anaenda duka lingine, anazunguka na mle wanapishana na watu, anapishana na keshia mko mle, lakini kukaa na msharika mwenzake karibu hawezi. Umezingirwa.
Ni mtu wa kulaumu laumu. Siku hizi mahubiri hayana moto kabisa. Siku hizi bwana, mahubiri ya siku hizi bwana, yani yamepoa kabisa. Yani wahubiri wa siku hizi, tena kama anahubiri fulani yule. Sasa wewe ya kwako yako wapi? Si utuletee ya kwako. Tayari umezingirwa. Ana shetani anaweka camp kukuzingira, na kwa kuwa hauoni, umelala katika usingizi kama jeshi la Israeli na wana wa Israeli wengine, hauoni, una macho na masikio ya kiroho, maneno yanayokutoka kinywani mwako ni malaumu, malaumu baada ya malaumu. Ulikuwa zamani ni mtu wa kuvolunteer, kutuma viflyer, kutuma matangazo, kufanya nini, kupitia watu kama wanaenda kanisani, unawapitia na magari na nini, unawabeba hawana lifti na nini, unawapa lifti, unawapeleka au mahali pengine kuwapigia simu, kuwajulia hali, mbona hujaja kanisani? Lakini siku hizi umefika mahali na neno lako, ulikuwa ni volunteer namba moja, lakini siku hizi lugha yako ni moja, acha wengine nao wafanye. Wengine ni wapi sasa? Wewe ndio ulikuwa unafanya kinachokufanya siku hizi, wacha na wengine wafanye. Nimefanya kwa muda mrefu. Ndugu, umezingirwa hapo, uko ndani ya vita ambavyo shetani anakaribia kumna, kwa sababu baada ya haya yote, kutokuja kanisani, malaumu, kuacha kupigia watu kwa sababu sasa una lose connection na watu kwamba wasije kanisani, kuomba unasema schedule iko tight, maombi wewe ni kupeleka kwenye magroup tu, uombewe tu. Itafika mahali vyote hivyo vinafyonzwa, vinakwisha, vinabaki kwenye zero, mshahara unasoma zero, mwisho shetani anakukata shingo kwa sababu umezingirwa. Japokuwa uko karibu na preacher kama alivyokuwa mtumishi wa Elisha, haikusaidii. Japokuwa uko ni msharika wa kanisani, ukizingirwa vita ya kwako mwenyewe ni lazima upigane. Wewe ulikuwa ni prayer warrior, haikupi protection ya group. Kama uko kwenye group la wana maombi, haikupi protection. Kuna protection ya group na protection yako mwenyewe, yaani kuna ulinzi wa juu yako na ulinzi wa group lenyewe. Wewe vita yako ni tofauti na vita ya group. Ukipigwa wewe unapigwa wewe. Nizungumza kipindi fulani nikamwona nyumbu amejichomeka katikati ya kulikuwa na hawa nini, alikuwa ni hawa fisi hawa wanawinda winda. Sasa nyumbu wanajua kwa sababu ni mnyama ni mdogo kidogo kulinganisha na nyati, eh? Sasa nyumbu naye kwa kujiona, ajiona kwamba hapa niko hatarini, akajichomeka katikati ya nyati ile. Lakini yule fisi alikuwa anamtafuta tafuta, akamtafuta, na wale nyati bahati mbaya wakawajitenga naye, akaja akamchukua mpaka akamla yule maskini wa watu, yule nyumbu wa watu. Sasa shetani anaona kwamba the weak, huu umeshakuwa weak, anakuzingira, unakuwa weak, unakuwa dhaifu, anaanza kupiga wewe. Hiyo vita unatakiwa uishinde, lakini kama utatambua mapema, ukawa na roho wa Mungu akakutambulisha mapema, hiyo vita utaishinda. Watu wanakwambia nitakuombea, na wenyewe wana vita vyao. Anasema nitakuja kutembelea, anakutembelea kama uko kwenye matatizo ambayo ni vita yako mwenyewe. Usiku unabaki peke yako, hiyo vita unapigana peke yako. Kuna kipindi unaona watu hawajali vile, hawajali mambo yako, hawajali shida zako. Usiwalaumu, it's your own battle, ni vita yako mwenyewe. Unapoingia katika vita na shetani, wakati mwingine Mungu anakutenga na watu ili upigane, ukomae, ili uweze kushinda vita mwenyewe. Inafika mahali Mungu anakutaka uombe. Wakati mwingine Mungu anakutaka usiku uamke wewe mwenyewe uombe peke yako. Mungu anakutaka peke yako uende uamke, kama ni kutoa sadaka, Mungu anakutaka utoe sadaka wewe mwenyewe, eh? Mungu anakutaka utoe sadaka peke yako. Mungu anakutaka ufanye kitu cha tofauti, aone kiu yako kweli peke yako. Ni kweli unaweza ukajiingiza katika mkumbo wa watu ukajichanganya, lakini Mungu anakuangalia wewe peke yako, kitu gani unafanya ili aweze kusaidia upigane vita. Nimebakiza dakika 5. Nimesema nitakupa ushuhuda wakati mwingine, lakini nataka kuzungumza kitu kimoja kwamba na sijasema, wakati mwingine Vita nilipozungumza, nimezungumza hili mwanzoni kwamba wakati mwingine vita inakuwa inapangwa ambayo unaweza ukaizuia mapema kabla haijatokea. Wakati mwingine vita unaweza ukaikuta iko mlangoni pako, haijaanza kupigana, ukaanza kupigana kuwaondoa kabla hawajaingia kwenye mlango. Na vita nyingine ya kwako mwenyewe inaweza tayari ukajikuta ndani risasi zimeanza kurushwa juu yako, mishale imeanza kurushwa juu yako. Sasa unaanza kupigana, ni kama vile umeshatumbukizwa katika maji, katika ziwa. Sasa unaanza kuogelea, unaanza kutapatapa uokoe maisha yako. Tayari umeshazama katika maji, umeshazama katika dimbwi. Kwa hiyo kuna stages, wakati mwingine haijaanza, na hiyo inahitaji Roho Mtakatifu akujulishe mapema. Lakini wakati mwingine Roho anatujulisha mapema kabla vita haijaanza, lakini kwa sababu ya kudharau na kupuuzia, vita inaikuja, inasogea, inakaribia mlangoni, na bado Roho anaonya. Kama wewe ni mtu wa Mungu, lakini anaonya kwamba vita sasa iko mlangoni, kama Kaini alivyoambiwa kwamba yeye bwana, dhambi hii inakuotea na iko mlangoni ya kupaswa uishinde, kwa sababu ilikuwa ishakaribia hapo mlangoni, na haya na hakuweza kuishinda pamoja na kuambiwa haya. Lakini pia kama nilivyosema, vita nyingine, kwa mfano hii Elisha, Mungu aliruhusu tu ifike kwa Elisha tu karibu na mlangoni ili Mungu ajitwalie utukufu. Wakati mwingine Mungu anairuhusu nafika mlangoni ili ajitwalie utukufu. Wakati mwingine Mungu anakuruhusu uingie katika dimbwi ili Mungu ajitwalie, lakini lazima aone nguvu ndani yako. Awe wale wanaowaruhusu waweze kutumbukia mpaka kwenye, anajua kwamba wanayo nguvu ya kuvuka. Nende kwenye ushuhuda. Yapata kama sasa imeshapita, kama imepita mwaka labda au miezi kama 10, 11, 12. Hii ni ushuhuda wangu binafsi, lakini nataka kuzungumza ambayo vita ilikuwa ni ya kwangu binafsi, ni ushuhuda wangu, ili muende na muda mzuri kulingana na saa ya Jerry. Nilikuwa na bosi wangu wa kazi, bosi wangu kazini alikuwa ni bosi mzuri sana. Director wangu alikuwa ni director, mimi nilikuwa ni assistant wake. Kazi ambayo nimekuwa nikifanya sasa ni miaka 15 niko pale. So huyu boss tumefanya naye, huyo boss kafanya naye kwa muda wa miaka, alikuja akanikuta na akawa tumefanya naye kwa miaka 3 na nusu kama si 4. Mwishoni akawa anaelekea kustaafu, lakini alikuwa ni bosi mzuri sana. Yeye anachojua katika maisha yake ni kutoa, lakini haendi kanisani, hata hajui mlango wa kanisa uko wapi yule mama wa watu. Na yeye amefikia umri wa kustaafu, hajui hata mlango wa kanisa, na mambo ya dini hataki hata kusikia. Siku moja mtu akaja akamwambia, alikuja kumfanyia interview, akamwambia tena kijana wa Kinigeria, baada ya kuona interview imeenda vizuri, akamwambia God bless you. Yaani yule mama alikasirika kama nini kuambiwa God bless you. Hakuwa hataki mambo ya Mungu, lakini Mungu alimjalia. Alikuwa ni mtu mtoaji, alikuwa ni mtu mzuri wa kusaidia kazi. Akiwa kazini, wewe hutapata kazi hizi, kazi zingine akwambia hiyo kazi niachie mimi nitakufanyia, wewe nenda tu, kama unataka kwenda nyumbani nenda. Alikuwa ni mtoaji, alikuwa hatoi pesa. Yeye kazi alichokuwa anatoa ilikuwa ni hizi gift cards za kwenda Walmart. Kuna kipindi yani katika miaka minne nilikuwa nime accumulate gift cards ambazo nilikuwa hata sizitumii. Nilikuwa nachukua ikitokea ka sikukuu, sijui ni birthday, sijui ni kitu gani, gift card lazima ije. Anakupa kibasket, kuna gift, mpaka kuna kipindi ilikuwa na magift card yamekuwa karibu 20 yako mle. Mpaka mtu mmoja rafiki yangu akasema nimesikia na magift card, akasema nayo yako humu. Akaja akachukua karibu nusu. Mimi hata baadaye ndio nikafunga macho akasema kumbe ziko za ma restaurant, ziko za ma store, kama nilivyosema alikuwa atoe. Lakini sasa baadaye ile mama, kwa hiyo nilifika katika hali ya kunifikia hatua kwamba nimebweteka na mimi nikaridhika kwamba mambo ni mazuri, kwa hiyo sina wasiwasi, huyu boss wangu ni mzuri kabisa, hakina wasiwasi. Kwa hiyo hakuna shida hapa kazini. Sasa alipofikia hatua ya kustaafu, nilijisahau kitu kimoja kwamba shetani naye ananiotea huku nyuma. Kwa hiyo yule mama alipoondoka, sikuweza kutambua na kuanza kuombea kwamba management inayokuja iweze kuwa pamoja na mimi, tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kushirikiana. Lakini kama unatambuavyo, management zote zinazokuja kawaida wanapenda kuja na watu wao huko wanakowajua, wanapenda kuja na watu wao. Sasa kuja huyu aje director, alikuta assistant director niko pale, halafu aendelee na mimi. Wakati huko alikotoka alikuwa na assistant director wake ambaye ni rafiki yake na wanaelewana, kwa nini mimi nisiondoke? Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu mambo yalikuwa yameshakuwa moto. Mambo yalikuwa yameshakuwa moto. Hawa alikuwepo, walikuwa mabosi wawili. Kwa hiyo wakaanza akafukuza fukuza watu pale, wengi Wakaondoka, watu wakaondoka, lakini wakawa sasa kibao sasa ikawa imeelekea kwangu, imeweka kwenye engo ambayo kiasi kwamba sasa kila wakati nikiingia asubuhi, kaa hapa, wananipa kazi za watu watatu, unatakiwa zifanye mtu mmoja. Hiyo create failure, kutengenezea mazingira ya kushindwa kazi. Ikaendelea mwezi wa tatu, mambo yakawa yamepamba moto, nikawa naomba naomba, lakini sasa mlima ule ulikuwa mkubwa kwa sababu vita nilichelewa. Sikuweza kuombea kwamba huu uongozi unaokuja uwe tushirikiane nao na nini, lakini tayari walikuwa wameshafika mlangoni na nilikuwa nishaingia katika vita. By mwezi wa tatu nishaingia katika vita ya mapambano. Naomba, naomba, hakuna kinachobadilika. Naomba nishirikisha kama watu wawili watatu, si lazima ushirikisha watu, kwa sababu hii vita ilikuwa ni ya kwangu. Naomba, hakuna kinachobadilika, tena inakuwa worse. Wakati mwingine watu wengine wakashirikiana, wakawa wanaona ikawa inaonekana kwamba hii ilipofika mwezi kama mpaka na bosi mkubwa kabisa ambaye ni executive director akawa amehusishwa kwamba huyu jamaa si mtu mzuri hapa, hatufai kazi, hazifanyi vizuri, hafanyi kazi vizuri, inabidi tufanye maarifa tumuondoe. Ikafika nimefika hatua za mwisho mwisho pale, yani nimefika ya maji yamefika shingo, naomba hakuna kitu kinachobadilika. Naingia katika ulimwengu, naomba hakuna kitu kinachobadilika, kwa sababu ile vita nilichelewa, nimepigwa. Sasa nakwambia, shetani anapokuweka katika engo kama hiyo, ata make sure kila unapoingia maombi, hata kama unataka kumwombea mtu mwingine, unakumbuka vita yako. Hata unayemwombea mtu akwambia naomba niombee, utamwombea kwa dakika moja, unarudi kwenye vita yako upambane. Kama ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya kumtumikia Mungu, unapokwenda kuomba una kitu unachokikumbuka, unakumbuka maumivu. Nikirudi kesho kazini naenda kukutana naye, unaanza kuombea. Asubuhi naombea hilo, mchana naombea hilo, usiku naombea, lakini kinachoumiza zaidi, hakuna mabadiliko nayoona towards. Napoendelea, wakati namalizia mwishoni, sasa ikatengenezwa mkakati, kila siku ya Jumatano lazima nipate kitu kinaitwa write up, kwa Kiswahili nyumbani tunaitwa mkwaju, eh? Unapigwa mkwaju kila Jumatano asubuhi, ukiingia saa 4 unasikia, "Hey, Gilbert, can you come in my office?" Unakuta wako wawili wamekaa pale. Yaani kwa mfano amekosa mtu mwingine, huyu kumsimamia vizuri ndio maana amefanya makosa. Huyu amefanya, unaona kosa hili ambalo amelifanya huyu jamaa, mbona hujatuambia kama umeliona? Sisi tumeliona kabla hujaliona. Mkwaju. Kila Jumatano ikaendelea karibu kwa mwezi mmoja na nusu, ilikuwa imebakia mkwaju mmoja tu, mkwaju huu mmoja, na huo mkwaju ungetoka ingekuwa bye bye, yaani hapo ilikuwa niondoke sasa. Sasa lakini usiwe na wasiwasi, kwa sababu bado niko katika ile kazi, nikutoe wasiwasi. Sasa ikafika time nikawa nimechukua, nikaona sasa hapa tunakoelekea siku nzuri, nikaomba likizo, yani kama wiki moja, yani upumzike sasa. Hapo unakwepa na mkwaju mwingine hapo, nasema ngoja niombe na nini, unakaa mbali kabisa na hawa watu. Sasa nikiwa nyumbani, mama mmoja ambaye alikuwa ni mama mmoja mmeokoka, African American pale, mume wake ni mchungaji, akasema, akampigia simu, akanipigia simu, alikuwa pale, akanipigia simu akasema, "Guess what?" Nikasema, "What?" Sasa walikuwa pamoja, naweza nina uhuru wa kuwasema hawa majina kwa sababu wote ni Wamarekani. Mmoja alikuwa anaitwa Diana, mmoja alikuwa anaitwa Cynthia. Akasema, "Guess what?" Nikasema, "What?" Akasema, "Diana has been fired." What? Hata maombi nilipokuwa naomba nikasimama kwanza kushangilia, kwa sababu nilikuwa najua hawa watu wawili Cynthia na Diana, mmoja kama hayupo mwingine anakuwaga hana nguvu. Kwa mfano Diana akiwa likizo au hayupo, huyu Cynthia anakuwa hana nguvu, na huyu mwingine kama hayupo hana nguvu. Nikajua sasa nimeanza ku break down. Hata huyu hata nikirudi mkwaju mwingine hautaandikwa. Nikarudi kazini. Baada ya kurudi kazini, hapo Diana ameshafukuzwa. Nikarudi kazini, baadaye akawa amebaki Cynthia pale, akawa na babaisha babaisha, akaanza kuwa na urafiki kidogo na mimi, lakini kajua ni nyoka. Hii vita nimeiona toka mwanzoni, anaweza kaja mtu mwingine. Cynthia baada kama akakaa kama wiki 3 mpaka 4 hivi, akaresign mwenyewe, nafasi yangu ikabaki pale pale. Sasa ninachotaka kukwambia, vita sikuiona mapema, ilikuwa imeshapangwa na shetani katika ulimwengu wa roho. Sikuweza kuomba kwamba Mungu, hawa watu nao waleta waje Kwa hiyo vita ikawa imenikabili. Lakini napenda kusema wako watu wengi katika makanisa yetu, katika prayer line, katika Bible study, katika prayer line zetu huko makanisa tunapoishi, shetani anakupangia vita mapema sana kabla hujaviona, viko mbali sana, lakini Roho wa Mungu akikuonyesha, unaweza ukaviona na ukadharau, unaweza usivione kama roho yako haijaconnect na Roho Mtakatifu, au unaweza ukaviona lakini ukaingia kizembe katika hii vita ukapigwa. Watu wa Mungu, vita ya kwako ni ya kwako. Unaweza ukashirikisha wengine, unaweza ukashirikisha mchungaji, unaweza ukashirikisha nani, lakini vita inapokuwa ni ya kwako ya kiroho, inabidi uisimame mwenyewe upigane. Usibebeshe watu wengine mizigo ukafikiri kwamba watakuombea muda wote. Watu wengine wanasema nitasimama na wewe, atasimama na wewe ni dakika 10, dakika 20. Siku zingine au ni hata kama ni 1 hour, masaa mengine 23 kwa siku yatakuwa ni ya kwako wewe na shetani uso kwa uso. Pigana vita yako mwenyewe, pambana na shetani uso kwa uso, usinyamazie, usikae kimya, ingia katika maombi, ingia katika maombi, pambana shetani, lijue neno. Angalia, Yesu ametoka kwenye maombi siku 40 mchana na usiku. Kitu cha kwanza anachokutana nacho, shetani ameshapanga vita. Anakutana. Yesu ndiye anakutana naye wa kwanza ni shetani. Ujue kwamba ukisimama na Mungu ndani ya Bible study hii, ndani ya prayer line, ndani ya kanisa lako, ukawa ni mtu wa kiroho, mtu wa kwanza kukutana naye uso kwa uso ni shetani. Lakini kwa shetani, Yesu ilibidi aende shetani mwenyewe, kwa sababu alikuwa anajua anakutana na mwana wa Mungu. Lakini kuna wengine ambao kiroho chetu nusu nusu, anatuma vipepo tu vinakuangusha within a minute. Nafikiri niishie hapo. Kama kuna mtu mwingine, na nirudishe kipindi kwa mtumishi wa Mungu Jerry aendelee na sehemu ya maswali. Tumebakiwa dakika chache tu. Next week tutaweza kuelezea vizuri ni vitu gani vinakupelekea kwenye hayo, kupeleka kwenye vita, ni hatua gani upo na unawezaje kushinda, na unawezaje kupelekea vita vyako binafsi ukaweza kuliangamiza hata kanisa au kikundi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu Jerry, uendelee na sehemu ya maswali na majibu.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela kwa somo letu la leo ambalo ni nzuri sana. Mimi ni Brother Jimmy naongea. Nimempokea Brother Jerry kwa sababu amedrop kwenye line. Basi wapendwa mliopo wote kwenye kipindi chetu, sasa tumefikia wakati ule mzuri sana wa swali na majibu. Kama una swali lako au kama una maoni yoyote ambayo labda yataendana kidogo na fundisho la leo, Pigana Vita Vyako, basi unakaribishwa. Kinachotakiwa ni kufanya ni kubonyeza ile alama ya nyota *6 nambari 6, alafu utakuwa hewani. Karibuni sana, tunazo dakika kama 10 hivi kabla ya kufunga kipindi chetu. Karibuni sana. Kama unaongea sikusikii, kama unaongea sikusikii, bonyeza *6 alama ya nyota, alafu nambari 6 utakuwa hewani. Karibu sana Mama Rita.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibu.
Amen, amen, amen.
Ongea Mama Rita.
Kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mungu Rwela. Mungu akubariki kweli. Mimi nimepokea yangu na mafunzo nyingi, tunangoja hiyo siku ambayo inakuja ndio tutaweza kuuliza maswali jinsi ya kuepukana na hizi vita, kwa sababu vita ni vingi. Unapoomba unaona maombi haikuji vile unataka, unaomba unaomba, ni kama unaomba kwa mawe. Ninangoja hiyo siku. Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Nimepokea yangu jinsi ambayo ulipoanza, nimekusikia vizuri.
Amen.
Asante, Mungu akubariki. Ninangoja hiyo siku. Asante.
Amen.
Amen. Asante sana Mama Rita kwa mchango wako. Basi tunakaribisha mtu mwingine.
Karibu, bonyeza alama ya nyota alafu nambari 6 utakuwa huko hewani. Karibuni nyote. Kama una maoni yako, sio lazima liwe swali, basi tunakukaribisha. Tutakupa kama dakika 2 za kuongea. Karibu sana mpendwa. Jamani, karibuni, karibuni. Ni kipindi cha kuuliza swali au kutoa maoni. Karibuni sana. Alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Naitwa Damesi kutoka Amina, naitwa Damesi kutoka Connecticut.
Vipi dada Mese?
Mimi swali langu ni kwamba kama mtu ni mchanga kiroho, kwa sababu mtumishi wa Mungu anasema lazima uwe katika rohoni kuweza kuelewa hilo vita, yaani kwamba ili mtu asichelewe kuingia katika vita aliwezi kuelewa mapema, kwa sababu mchungaji ametupa mfano kwamba yeye hakuweza kuelewa akaja kuingia kwenye vita wakati vita tayari vimeshaingia katika uwanja wa mapambano. Lakini ninaweza kusema labda kwa yule ambaye ni mchanga katika kiroho, ili kuweza kuelewa vita mapema kabla vita haijaingia katika uwanja wa mapambano, utamsaidiaje mtu kama huyo kuweza kuelewa vita vyake mapema kabla hatujafika katika hali ambayo ni ngumu? Amen.
Amen, amen. Mchungaji Wela, kusikia swali?
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Kwa mtu najua system ya Mungu ni ajabu sana. Ni kama vile anapozaliwa mtoto mdogo au anapozaliwa mtoto mdogo au mnyama, angalia yale maziwa ambayo anapewa, yale maziwa ya ng'ombe yanakuwa kama yako yellowish fulani hivi nini, yanakuwa na viini vya kinga katika mwili. Na hata unasema maziwa ya mama ya mtoto kwa miezi mitatu ya mwanzo ni muhimu sana ili aweze. Nazungumza kwa habari ya kimwili. Mungu anazungumza habari kwamba hata lileta jaribu ambalo litapita uwezo wako, kwa sababu anajua kiwango chako cha uelewa kina uelewa wa neno. Wewe ni mchanga kiroho. Mungu ana provide protection kubwa kuliko kawaida kwa yule mtu ambaye ni mchanga, kwa maana kwamba hata kama ni jaribu, kama ni vita ambayo, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, namba moja, kwa mtu mchanga shetani anajua huyu bado hajamsumbua, hajasumbuliwa na huyu mtu mchanga, kwa sababu wewe ni mchanga, ndio unaanza kanisani, ndio unaanza kujifunza, hujaanza kuomba maombi ya kumpiga, kwa sababu unapoanza kumjeruhi shetani ndiye anapoitikia, anapokuja na mbinu za vita dhidi yako. Kawaida ya mtu mchanga ni kwamba anaanza kujifunza taratibu, anakuwa. Yes, shetani ana uwezo wa kuona ndani yako kwamba kuna potential, kuna kitu kikubwa utakuja kukifanya huko mbele, akatafuta njia ya kuzuia, lakini hata kuja katika ile njia ya vita ya kutaka, atakupotezea potezea hapa, atakufanyia, lakini Mungu anaweka protection kwa mtu mchanga siku zote. Kama ni vita si jaribu, vita sizungumzi kwamba habari ya vita ni jaribu, kwa sababu majaribu na vita inaweza tofauti, ila vita inaweza kuja katika njia ya majaribu, na majaribu unaweza ukasababisha mwenyewe au Mungu akakutest kwa kufanya kitu fulani. Lakini kwa mtu mchanga mara nyingi shetani hana usumbufu naye, labda kama anataka kumchukua tena kumrudisha, kwa sababu mtu mchanga hajui kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ndio kwanza anajifunza. Lakini mara nyingi anakuwa na protection, na Mungu anasema hata ruhusu kitu kama hicho kupita uwezo wako. Na uwezo unapimwa na nini? Unavyolijua neno la Mungu, ulivyojazwa na Roho Mtakatifu. Huyu mtu hajajazwa Roho Mtakatifu, huyu mtu halijui neno. Mungu jicho lake linamwangalia sana huyu mtumishi wake, kwa sababu anajua hana neno, hana maombi, hajui neno, hana maombi, na pia hana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ulinzi wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo na anamwambia shetani, anahakikisha kwamba shetani asimguse. Lakini utakapokuwa umejazwa Roho, Utakapokuwa umelijua neno kwa wingi, utakapokuwa yani wewe Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa wingi, shetani ndio hapa anakutafuta. Ndio maana nimezungumza hapo mwanzoni kwamba Yesu alipotoka katika maombi, shetani hakutuma pepo wadogo wadogo hapa, alisema hapa lazima niende mwenyewe, kwa sababu nikituma hawa mapepo wataanguka kabla hata ya time. Akaamua akamwendea mwenyewe kifua mbele kwamba Bwana, hebu jiangushe hapo. Haya Bwana, kula hayo mawe, geuza hayo mawe yawe mkate, fanya hivi. Anajua kwamba mimi hapa nikipeleka wengine wataangamia. Kwa hiyo size ya vita unayopelekewa, Mungu kwanza ndiye anairuhusu ije kwako. Wakati mwingine unaweza ukasema, unaweza ukawa umeiruhusu wewe kwa sababu Mungu ameshakupa provisions zote, anajua unaweza ukashinda. Usiposhinda ni uzembe wako. Lakini kwa mtu mchanga ana ulinzi mkubwa sana wa Mungu, hata ruhusu jambo hilo liweze kumpata, kwa maana jaribu lolote linaloingia katika maisha yako, Mungu hata make sure kwamba una kifua na uti wa mgongo wa kuweza kukabiliana nao. Ukishindwa ni sababu yako mwenyewe. Nisha kusema labda kama kuna mtu mwingine na mchango. Asante sana kwa swali zuri sana. Karibu Jimmy.
Dada Mese, nafikiri umeridhika na jibu alilotoa mtumishi wala. Kuna mtu mwingine jamani ambaye ana swali? Nitatoa nyongeza za dakika 2 hivi za bonus kwa yule ambaye alikuwa anataka aulize swali lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa naona watu wawili hapa wako hewani,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
naona dada Lois, dada Lois.
Amen, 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 amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa mafundisho mazuri ya mtumishi wa Mungu Rwela. Kwa kweli hivi vita vya kupigana wenyewe, hata katika maandiko tu tunajifunza kwamba, hata niseme mfano labda kwenye habari ya nyumba, kwamba nyumba isipolindwa na Bwana walindao wafanya kazi bure, na nyumba isipojengwa na Bwana wajengao wafanya kazi bure. Tumeambiwa kwamba tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Ukijua kabisa kwamba mwizi atakuja saa ngapi, tungekuwa tunajitayarisha. Ndio maana mwizi huwa anakuja kuiba na kuchinja na kuharibu, ndio huyo mwovu shetani. Kwa hiyo tunatakiwa yani kama vile neno kuu ambalo limesimamia kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni vya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunatakiwa kuvaa silaha wakati wote, yaani uwe wakati wote, kwa sababu kama alivyosema mtumishi wa Mungu, jaribu linaweza likaja wakati wowote, ila Mungu analeta majaribu kila mtu kwa nafasi yake amempangia kwamba hili Lois nikimletea anaweza kulistahimili, na hili nikimletea mchungaji Rwela ataweza kulistahimili. Kwa hiyo wewe unatakiwa kukaa wakati wote. Unajua hata siku moja nafikiri wiki zilizopita mama mchungaji alisema kabisa kwamba sisi tumekuwa wavivu, tunataka tu kuombewa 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 labda na watumishi wa Mungu, lakini hakuna sehemu kwenye Biblia kama kuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba wewe ukipeleka maombi yako kwa Mwenyezi Mungu hayawezi kusikilizwa, yatapokelewa. Sasa unaweza kukuta unamlalamikia labda mtumishi wa Mungu, unampigia simu hapatikani, lakini kama wewe unavyolisoma neno la Mungu ukaliishi, sio kwamba changamoto hutazipata, lakini utapambana nazo tu, lakini unajua jinsi ya kusimama, kwa sababu kama wewe unamtumikia Mungu siku zote, napenda kusema kama unayemtumikia unamjua ni nani, maana Mungu ametupa mamlaka. Sisi ni wana wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa hiyo tunazo silaha. Kama bado mtu ni mchanga, kama vile alivyoeleza mtumishi wa Mungu, Mungu anaangalia kwa uchanga wake, na wewe uliyesimama, kama wewe sio mchanga wa kiroho, na wewe jaribu lako linakuja kutegemea na utu uzima, kwa sababu wewe unakula mifupa, huyu bado anakunywa maziwa. Kwa hiyo lazima utofautishe chakula. Wewe umeshiba mifupa, huyu bado anakunywa maziwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuishi katika maombi na kulishia neno, na kikubwa kabisa lazima uamini kwamba katika dunia hii sisi tunapita na majaribu Lazima tunapambana nayo. Ukisimama kwa imani, majaribu utapambana nayo, lakini utayashinda na zaidi ya kushinda. Mungu aweze kutusaidia tuwe tayari wakati wowote, kwa sababu huwezi kujua ni wakati gani mwizi anakuja. Ungelijua ungekaa tayari, lakini yanakuja tu mapambano. Nani alijua kama tutakuwa tunaishi tumefunika midomo yetu hizi mask? Hakuna aliyejua, tungekaa tayari, lakini kwa sababu tumeregea, tumemwachia nafasi shetani anapita. Kwa hiyo tunabaki kuhangaika sasa, kupambana. Lakini pamoja na hayo hatujakata tamaa, lazima tusimame imara kama vile sisi ni walinzi. Mlinzi huwa anakaa tayari wakati wowote. Huwezi kwenda vitani, vita vikianza ndio uanze kutafuta silaha, ulete bunduki, ulete ufunge maji na nini. Anakaaga tayari tayari. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa tayari wakati wote. Mungu awabariki sana, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa mafundisho mazuri ambayo yanatutia moyo kuendelea kusonga mbele. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Nilikuwa nina hiyo hoja iliyopita kabla ya hii hoja ambayo mchungaji alikuwa anaifafanua juu ya washirika wachanga au mtu mchanga kiroho. Mimi nilikutana na changamoto hiyo kama miezi mitatu iliyopita. Kuna mtu mmoja nadhani amempa tu Yesu maisha hivi karibuni, sijui huko mtaani. Sasa ana miaka 4, 5. Kwa hiyo anapita kwenye nyakati ngumu kidogo, anajaribiwa, changamoto ni nyingi kwake zimekuwa. Sasa nilipopata neema ya kukutana naye, nataka niseme mchungaji labda pengine utasaidia kuwaambia na wengine ambao labda ni wachanga, labda wamempa maisha hivi karibuni, wanapitia vitu kama hivyo, kwa faida ya wengine labda utaweza kuwasaidia ili kuona wanafanyaje. Sasa akaniambia, mimi nasikia tu mnahubiri huko, mnasema Bwana atakupigania vita, Mungu atakusaidia hivi, atakuvusha, ushindi ni dhahiri. Yaani yeye sielewi. Mbona mimi sioni dada Sofia, naona inapita kila siku mapito makubwa, afu si mpaka nachoka na yaani natamani kurudi nyuma kabisa, sioni kama kuna mahali ninakwenda, na kama maisha yenyewe ya kumpokea Yesu yako hivi, mbona hayana faida kabisa. Mimi niliweza kumshauri kadiri wa Mungu alivyonisaidia na nikaendelea kumtia moyo, lakini sasa kwa faida pengine ya watu wengine, mchungaji, na wewe unaweza ukatusaidia kwa pamoja, ili na wale wachanga ambao kwenye line pengine bado wanachechemea kuiendea, kukulia uokovu, kuikulia hii neema, wakapata faida wanapoona changamoto au magumu yanapojitokeza kwenye safari yao ya imani. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Sasa kabla mchungaji Rwela hujaendelea, nimkaribishe vile vile dada Egi uulizie swali lake, alafu utahitimisha kwa ujumla, alafu utamkaribisha mchungaji Absalom Nasua atufungie kipindi chetu. Karibu sana mchungaji Rwela. Karibu sana dada Agi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen. Nakushukuru sana kwa somo ambalo umelifundisha Mchungaji Rwela. Mimi nilikuwa tu nataka ku add katika hilo swali lililoulizwa kuhusu kuwa mchanga, kwa sababu mimi pia ni mchanga na nilinotice mwaka jana kwanza nilipata dream, ndoto ambayo ilikuwa ina message kwamba nitakuwa na vita inakuja, lakini mimi sikuielewa. And ingawa nilisoma na nikatafuta an answer, sikupata. Kwa hiyo vita ilivyoanza, kusema kweli nilikuwa sijui cha kufanya. Kwa hiyo nikawa namwomba Mungu nisaidie, you know, what should I do? I noticed I was struggling, lakini sikujua cha kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho nimenotice ni kwamba ukiwa mchanga, Mungu anakulinda. Sio tu anakulinda, lakini anakuletea watu. Kwa hiyo I was very thankful kwamba aliniletea watu, na by the time I came to understand hiyo ndoto ilikuwa inaniambia nini na ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu instead of mara nyingi ukiwa mchanga unadhani kwamba unakuwa na maybe sio hofu, lakini unakuwa Unapigana na watu instead of knowing kwamba ni vita ya kiroho. Kwa hiyo Mungu anakusaidia na anakufungua macho na unakuja kurealize kwamba hii ndoto sio ya kupigana ya maneno au ya ku struggle na watu, ni ya kupiga magoti na kuanza kuomba. Kwa hiyo Mungu akaniletea watu na nikaweza kuomba mwenyewe and nika realize kwamba Mungu anakutoa from one step to the next na anakufundisha as you go on. Kwa hiyo kwa watu ambao wachanga, I would say msikate tamaa, muombe Mungu na atakulinda. Asante.
Amen, amen, amen.
Karibu mtumishi Rwela, kama una conclusion ya aina yoyote, na baada ya hapo naomba ukaribishe mtumishi Nasua.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Michango hii nimeipenda sana, jinsi watu ambavyo, na hasa msisitizo ulikuwa kwa mtu mchanga, ni kwamba mtu mchanga anapopitia changamoto kawaida. Nakumbuka wakati miaka ya mwanzo, wakati nimeokoka, nilikuwa na kiu sana ya kwenda kanisa, iwe inanyesha mvua, nilikuwa na mahali natembea kwa mguu, nilikuwa naweza katembea maybe 1 hour kwenda katika kanisa lile ambayo unakuwa Mungu anajaza ile kiu ya kwenda kanisani. Lakini kitu cha muhimu sana ni kujiambatanisha na mtumishi ambaye anakulisha neno, ambaye anakuchunga. Na mara nyingi ukiwa mchanga, ukiweza kujiambatanisha na mtu yule ambaye anakulisha neno, ni rahisi sana kukusaidia kutembea na wewe. Lakini nataka tukuongeze, anaweza kanisa likawa kubwa, asiwe na access na mchungaji kivile. Wewe mtu ambaye umekuwa kiroho, Mungu anatumia njia nyingi, anamtumia mtu mwingine ambaye aidha ni rafiki au nini, atamuongoza huyu ambaye ni msharika, ambaye pengine wewe ndio ulimuongoza kumleta kanisani, pengine wewe ni mtu anajua, anakusikia katika prayer line humu au katika Bible study humu, anakusikia, anakupigia simu. Atakapokushirikisha shida yake, ni kwamba ameshaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni jukumu sasa, kwa sababu unaweza ukamwona kwamba huyu ni mchanga na ni ukasema ni vita vyake, lakini Mungu anapomleta kwako tayari ni Mungu ameshampa direction kwamba hiyo vita anayopigana nayo huyo mtu anakupa na wewe uibebe kama vita yako mwenyewe. Ni sawa na mtoto mdogo ndani ya nyumba anapitia katika changamoto. Wewe mzazi inabidi, pamoja na kwamba shida ni ya ugonjwa, na unakuta hata wewe mwenyewe unaugua naye, ana temperature, hata wewe mwenyewe huwezi ukalala. Mtoto anaharisha, huwezi ukalala. Mtoto ana uwezo. Sasa huyu ni mchanga naye katika kiroho, mchukulie kama mtoto wako mchanga, ubebe matatizo yake mpaka uhakikishe huyo mtoto anapona, uhakikishe diarrhea inaisha, uhakikishe homa unampa matarano mamotrini yote mapanado, hiyo homa inaisha, kwa sababu Mungu amekuonyesha wewe uliyekomaa kiroho kwamba ambatane na huyu mtu mchanga mpaka asimame. Likikushinda wewe, kwa maana kwanza kumleta kwako, Mungu hawezi kumleta kwa mtu ambaye ni mpuzi mpuzi, ambaye anakiambiwa anasema, bwana wewe peleka kwa mchungaji tu, hayo mambo bwana sasa tuyawezi. Wakati mtu amekuamini, hilo jambo, hilo jaribu lako kubwa sana, hata mimi siliwezi. Na wewe ni mtu umeokoka miaka mingi. Mungu hawezi kumleta mtu kwako wewe kama mtu wa tabia hiyo. Atakisha namkabidhi kwa mtu ambaye ana uchungu na huyo mtu, ni mtoto wake wa kiroho, mpaka anakisha mtu anasimama. Na huo utakuwa ni ushuhuda sana katika huduma zote, kwa sababu ulimbeba, ulimwombea, ukamsimamia mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo nataka kufungua macho na wewe ambaye unapoambiwa for the first time kwamba ninapitia katika changamoto hii, na huyu najua huyu ni mtu wa mchanga, unaubeba mzigo kama ni wa kwako mwenyewe. Napenda niishie hapo kwa sababu muda wetu unaisha. Basi niwashukuru wote ambao wameshiriki, na asante Jimmy kwa kupokea kijiti kutoka kwa Jerry, na nipende kumkaribisha Mchungaji Absalom Nasua aweze kuendelea na sehemu ya mwisho kabisa ya kipindi hiki, kama hakuna swali au mchangizo lolote. Karibu Mchungaji Absalom.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen, amen.
Sijui Brother Jimmy unaongea au niendelee?
Endelea mchungaji, endelea mchungaji Nasua. Asante sana. Naomba utufungie kipindi chetu, maana hiyo kwa komenti yako, na utufungie kipindi chetu kwa maombi.
Amen,
Asante sana.
amen. Asante sana. Basi mimi nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mchungaji Rwela na kwa jinsi ambavyo amelifundisha somo hili vizuri na kwa mapana yake kabisa, na kama ambavyo nimekuwa nikidokeza mara kwa mara, unaposhiriki katika madhabahu zetu na bado ukashindwa kuingia mbinguni, basi hata shetani mwenyewe atakucheka, kwa sababu unapata kila kitu ambacho ni muhimu kwa safari yako ya kwenda mbinguni. Na jambo kubwa na la muhimu ni haya mambo ambayo tunafundishwa, unayaingiza katika vitendo. Unaweza ukawa mchanga kiroho, lakini jitahidi kukimbia ili ufikie kwenye ile maturity level. Unaweza ukawa ni mchanga, lakini usijibidishe katika kukua. Na usipojibidisha katika kukua, unaweza ukabaki katika hali hiyo hiyo. Wenzako wanakuja nyuma, wanakuwa kiroho, wanatumiwa na Mungu, wanasonga mbele, lakini wewe umebaki kwenye hiyo hatua moja. Kwa hiyo mafundisho kama haya yatusaidie tuweze kupiga hatua katika kumtumikia Mungu. Huwa nasema mara kwa mara, kiwango chako cha kumjua Yesu kitakusaidia wewe kutumika na Yesu zaidi. Ukimjua Yesu kwa level fulani, atakutumia kwa level hiyo. Ukimjua Yesu kwa level ndogo, atakutumia kwa level hiyo hiyo ndogo. Lakini unapojitahidi kumtafuta, ukamjua, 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 anakutumia kwa level ya juu. Ndio maana Biblia inasema heri wenye njaa ya kiu na haki, maana watashibishwa. Na mahali pengine anasema mtanitafuta na kuniona, lakini mtakaponitafuta kwa bidii nitaonekana kwenu. Mahali pengine Biblia inasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Unakuwa ukae mahali pamoja, unajiongeza, unajibidiisha, unasoma vitabu, unanunua vitabu vya Mungu, unavisoma, unasikiliza channel za kiroho, unaangalia watumishi mbalimbali wanavyofanya. Mungu anakupa uwezo wa kuweza kuchambua yaliyo mazuri na yaliyo mabaya, lakini hayo yote ni the way unavyomtafuta Mungu utamuona. Lakini ukikaa mahali pamoja, maneno yanahubiriwa, yanayofundishwa, ukawa unasikiliza tu na unayaacha hapo hapo chini, hutakwenda mbali. Na kama nilivyosema, 2021 kwenda mbele mpaka Yesu anaporudi, mwenye kisu kikali ndio atakula nyama. Ukijiweka nyuma nyuma, basi hivyo hivyo utaona wenzako anakupita, wewe uko hapo, utabaki tu kuwa unazungumza na kuongea, wenzako wanapita wanakimbia, uko mahali pamoja. Kwa hiyo ninaamini kabisa mafundisho kama haya yatakusaidia sana. Asante sana Mchungaji Rwela kwa neno zuri kabisa. Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi amen. Na pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Priska, Jerry, Hilda na Jimmy kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuandaa mafundisho mazuri na walimu wazuri ambao wanaleta ujumbe kama Mungu anavyotaka. Mungu awabariki sana dawati zima la Bible Study.
Amen, amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, walinde, watunze, wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi wapendwa, tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini kama anavyosemaga Brother Jerry, huu sio mwisho wa prayer line yetu. Kwa hiyo vipindi vingine vitaendelea kama kawaida, tukianza na kesho asubuhi saa 1, saa 12 kwa saa za Dallas. Karibuni sana na tunatakia usiku mwema. Asanteni sana.